Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'di, kullu amin wa antum bikhair, taqabbal Allahu minna wa minkum salih al-a'mal. Nilikuwa nishuke niende kwa hafla ya baraza la Idi na niweze kuwahoji baadhi ya watu tupate kujua matarajio yao katika siku hii ya leo katika hafla hii ni gani, lakini sijaweza kushuka kwa sababu ya wingu la mvua. Basi nitaanza mimi kuelezea matarajio yangu katika hafla hii ya leo. Moja katika matarajio yangu ni leo nije nisikie viongozi wetu wanatuzungumzia suluhu ya tatizo la umeme kukatwa na bili kupanda mara kwa mara, suluhu ya tatizo la maji kuwa hatupati maji vizuri, suluhu la watoto wetu kukosa kazi ambazo zinaendana na wao kulingamana na kisomo chao, na suluhu ya usalama, na suluhu za matatizo yote yale ambayo yako katika jiji hili la Mombasa na viunga vyake. Na wala sitarajii kuwa watu watapanda majukwaa na kurushiana vijembe na kutukanana, hususan kwa vile kuwa leo tuko na mashehe na viongozi wa kidini, maimamu na waalimu ambao wao ndo wamealikwa kwa wingi, kwa vile kuwa hafla hii imeambatana na misingi ya kidini. Lakini pia tarajio langu lingine ni kuwa kwa vile kuwa wengi wale walikuwa hapa ni mashehe, maimamu, viongozi wa kidini, basi ikifika wakati wa salatu dhuhri, matarajio yangu na imani insha Allah hafla itakuwa imekamilika na watu wapate kwenda kuswali. Na nikisema hivi siamaanishi ya kwamba hafla zingine zikifanyika basi watu wasiende kuswali salatul jamaa. La, ni hafla yoyote ikifanyika hufaa katika ile program au wakati inapopangwa ile program, ile barnamij, basi wahakikishe ule muda ambao kwamba wataanza ile hafla uwe ni muda wa mapema, ili ikifika kipindi cha swala kila mmoja amke aende akaswali, kwa sababu haileti picha mzuri, hususan ikiwa hafla kama hiyo kuna watoto pia wamehudhuria pale, waje waone imefika wakati wa kipindi cha swala, adhani yaadhiniwa huku hayya ala salat, hayya ala sala, na huku ndio mwanzo sasa atangaziwa mgeni wa heshima kuwa sasa ndio kipindi chake cha kuzungumza, huku hayya ala salat, hayya ala falah, na huku tuambiwa mgeni wa heshima ndio yuwazungumza hivi sasa. Kwa hivyo matarajio yangu ni kuwa hafla hii ya leo, kwa vile kuwa imefungamana na misingi ya kidini, mashehe wako hapa, maimamu wako hapa, waadhini wako hapa, maustadhi wako hapa, basi ikifika kipindi cha swala hafla itakuwa imekamilika. Na pia matarajio yangu mengine ni kuwa naona bado jukwaa halijajaa, basi tulione jukwaa limechanganya wanasiasa na mashekhe. Tusione wanasiasa peke yao, tukaja tukamwona shekhe mmoja kadhi au chief kadhi na shekhe mmoja, na wakiwa wengi mashekhe ni bora, kwa sababu si ni baraza. Na hata katika nafasi za kuzungumza, wakizungumza wanasiasa 10, pia nao mashekhe wapewe nafasi 10 za kuzungumza. Na swala ninayozungumzia hapa au niliyoizungumzia ni swalatul jamaa. Maanake najua kuna baadhi yenu mtasema kwani hatuswali? Tukiondoka hapa kila mmoja huenda kuswali. Sisi si makafiri, tunazungumzia umuhimu wa swalatul jamaa. Kwa hivyo haya ndio matarajio yangu inshallah. Barakallahu fikum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.